Pakistan imemwita nyumbani balozi wake nchini Iran kufuatia shambulio la kombora na ndege zisizo na rubani katika ardhi yake. Balozi wa Tehran pia amezuiwa kurejea Islamabad. Iran inasema imeshambulia kundi la wanamgambo magharibi mwa Pakistan, ikiwa ni shambulio la tatu la anga dhidi ya nchi nyingine wiki hii baada ya mashambulizi ya awali dhidi yake yaliyolenga Iraq na Syria. Maafisa wa Pakistan wamesema watoto wawili waliuawa na wengine watatu kujeruhiwa vibaya. Ahmed Bahaj na maelezo zaidi.
Kumekuwa na miito ya utulivu baada ya Pakistan kuishtumu Iran kwa kufanya shambulizi la makombora katika ardhi yake. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistan imesema watoto wawili wameuawa katika shambulio hilo la Jumanne na kuonya kuhusu uwezekano wa kutokea madhara makubwa. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinasema shambulizi hilo lililenga kundi la wanamgambo Jaish al-Adil katika jimbo la Balochistan lenye watu wachache. China, ambayo ina uhusiano na nchi zote mbili, imetaka kila mmoja kujizuia kwa kinachoendelea sasa. Mao Ning ni msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China.
我们认为伊朗和巴基斯坦都是我们呼 吁双方避免采取导致 局势紧张 升级的行为。
Tunaichukulia Iran na Pakistan kama majirani wa karibu kabisa na ni nchi kubwa za Kiislamu. Tunatoa wito wa pande zote mbili kujizuia, lakini pia kuepuka vitendo ambavyo vitakavyosababisha kuongezeka kwa mvutano, na waweze sasa kufanya kazi kwa pamoja kudumisha amani na utulivu katika kanda.
我们认为伊朗和巴基斯坦 是都是大国。我们 呼 吁双方避 免采取导致 局势紧张升级的，共同维护地区的和平和稳定。
Islamabad imesema shambulio hilo la anga ni kitendo kisicho halali na kuonya kuwa linaweza kusababisha athari mbaya. Shambulio hili la hivi karibuni la anga linakuja wakati ambapo mvutano unaongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati, ambapo zaidi ya siku 100 za vita visivyo vya kawaida kati ya Israel na kundi la Palestina la Hamas huko Gaza na mashambulizi ya anga ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen, ambako Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran wamekuwa wakishambulia meli za kibiashara katika bahari ya Shamu. Shambulio la Jumanne nchini Pakistan lilipiga kijiji kimoja katika jimbo kubwa la mpakani la Balochistan kusini magharibi. Tehran imesema kuwa inawalenga Jaish al-Adil au jeshi la haki, kundi la kikabila la Baloch Sunni ambalo limefanya mashambulizi ndani ya Iran na pia dhidi ya vikosi vya serikali ya Pakistan. Uhusiano wa Pakistan na Iran sio imara, lakini umekuwa ukielezwa kwamba ni mzuri. Shambulio hili lililotokea siku hiyo hiyo wakati waziri mkuu wa Pakistan na waziri wa mambo ya nje wa Iran walipokutana mjini Davos, na wakati jeshi la wanamaji la Iran na Pakistan wakizungukana kila mmoja akimwinda mwenzie. Hata hivyo, wote wawili, yani Iran na Pakistan, wamemtuhumu mwenzake kwa kuyashambulia makundi ya wanamgambo ambayo yanafanya mashambulizi dhidi ya mwingine katika maeneo ya mpakani kwa miaka kadhaa. Mwaka 2017, wizara ya mambo ya nje ya Pakistan ilisema kuwa ndege isiyo na rubani ya Iran ilidunguliwa kama ilivyokuwa ndani ya ardhi ya Pakistan. Na mwaka 2014 vikosi vya usalama vya Iran vilivuka mpaka na kuwasaka wanamgambo.
Taarifa yake Ahmed Bahaj. Msikilizaji, mchungaji mwenye utata nchini Kenya Paul Mackenzie atashtakiwa kwa mauaji na ugaidi kutokana na vifo vya zaidi ya watu 400 waliopatikana kwenye makaburi ya halaiki. Paul Mackenzie alikamatwa mwezi Aprili baada ya kupatikana kwa mamia ya miili, baadhi yao ikisemekana walijiua baada ya kuagizwa kufunga. Hata hivyo, Mackenzie amedai alilifunga kanisa lake tangu mwaka 2019. Mwandishi wa BBC Dorcas Wangira amekuwa akifuatilia na nimezungumza naye muda mfupi uliopita, na kwanza anaeleza tunafahamu nini kufikia sasa.
Kufikia sasa mchungaji Paul Mackenzie na washukiwa wengine 30 walifika mbele ya mahakama hapa nchini Kenya pale Malindi. Waliweza kuletwa wakiwa wamefungwa pingu. Hakimu ambaye alikuwa anasikiza kesi hii aliweza kusikiza kiongozi wa mashtaka akisema kuwa hawa wanaweza kutuhumiwa kwa kosa la mauaji na vifo vya watu 191. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka aliitisha siku 14 ili washukiwa hawa waweze kupitia assessment kwa lugha ya Kimombo ya hali yao ya kiakili au mental assessment ili kuweza kubaini kama wanaweza kustahimili haya mashtaka ya mauaji. Kwa hivyo leo hakuna ambaye alikubali au kupinga mashtaka.
Aha, kwa hiyo sababu za msingi kabisa za kuahirishwa kwa kesi hii zinatajwa kuwa nini hasa?
Kesi hii imechukua takriban miezi 10 tangu mchungaji huyu kukamatwa na polisi na kutiwa mbaroni na pia washtakiwa wengine wenzake. Upande wa mashtaka, Director of Public Prosecutions hapa nchini Kenya amesema kuwa kesi hii itachukua muda mrefu kwa sababu ukiona kuna watu zaidi ya 400 ambao wameripotiwa kuuliwa, wengine waliweza kufa kwa sababu ya njaa, wengine walinyongwa. Kwa hivyo kuweza kupata evidence ushahidi wa kutosha imechukua muda mrefu sana, na kufikia sasa unapata kuwa hawa wa upande wa mashtaka wanasema kuwa kesi inahitaji vitu vingi, ushahidi, na pia hawa waweze kuchunguzwa hali yao ya kiakili kuona kama ni kweli wanaweza kushtakiwa na waweze pia kujibu haya mashtaka.
Dorcas, ufuatiliaji wa kesi hiyo ukoje, hasa ukizingatia raia hapo Kenya na wenyeji? Pia ukiangalia ni kesi ya muda mrefu hadi kufikia sasa, watu wanaifuatilia vipi?
Hapo mwanzo mwaka jana watu waliweza kuzungumzia hili jambo kwa dharura, ngenda kwa mitandao ya jamii, watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusu Shakahola, lakini mwaka huu huenda hawaizungumzii sana. Kuna wengi ambao wanasema kuwa kesi hii itaenda kupotelea, haitaweza kufuatiliwa, serikali labda imeshindwa kufuatilia mashtaka, na pia kwa sababu ya kushinda kuhairisha kesi hii imechukua muda, na pia wale ambao wana uchungu zaidi ni familia, jamii wa wale watu ambao wameripotiwa kufa na pia wale ambao wasiojulikana waliko. Kwa hivyo inategemea ni nani ambaye unamuuliza. Kwa yule ambaye hajui mtoto wake ako wapi, hajui bibi yake yuko wapi, yeye bado hawezi kukosa kufuatilia kesi. Lakini kwa Wakenya wa kawaida kuna wengi ambao sasa wanasema hii litazikwa katika kaburi la sahau. Sasa kwetu kwa wanahabari inabidi tuzidi tu kufuatilia kesi hii mpaka jinsi siku ile ambapo haki itaweza kuafikiwa.
Ni yapi ya kutarajia sasa?
Kesho hao washukiwa watafika mbele ya mahakama pale Mombasa na wataweza pia kusomewa mashtaka yao ya ugaidi, na tunajaribu kuona kuwa labda haya mauaji yamekuwa na mambo mengi, labda hili shtaka la ugaidi wanaweza aidha kukubali au kupinga mashtaka hayo.
Nam ni Dorcas Wangira, mwandishi wa BBC ambaye amekuwa akifuatilia mkasa huu kwa kina kama alivyozungumza na Martha Saranga. Kwingineko, idadi ya watu nchini China imepungua kwa mwaka wa pili mfululizo, jambo ambalo linaibua wasiwasi kuhusu mustakabali wa ukuaji wa uchumi wa taifa hilo la pili kwa ukubwa duniani. Takwimu iliyotolewa Jumatano imeonyesha kwamba idadi ya watu bilioni 1.49 mwishoni mwa 2023 imepungua kwa kiasi cha milioni 2.08 kutoka mwaka 2022. Kupungua kwa hivi karibuni zaidi ni mara mbili ya mwaka uliopita, ambapo kunaashiria kupungua kwa idadi ya watu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 60. Lakini wataalamu wanasema kupungua huku kulitarajiwa kutokana na kukua kwa miji na kushuka kwa kiwango cha kuzaliana. Zaidi na Bosha Nyanje.
Beijing imesema kiwango cha uzazi kimepungua hadi watoto 6.39 kwa kila watu 1000, sawa na mataifa mengine ya Asia Mashariki kama vile Japan na Korea Kusini. Nchi hiyo imeshuhudia kupungua kwa kiwango cha uzazi kwa miongo kadhaa baada ya kuweka sera ya mtoto mmoja yenye utata wa kudhibiti idadi ya watu kwa wakati huo. Serikali iliondoa sera hiyo mwaka 2015 baada ya kuendelea kupungua kwa idadi ya watu, huku ikiweka motisha nyingine kama vile ruzuku na malipo ili kuhamasisha watu kuweza kuanzisha familia na kuzaa zaidi. Mnamo mwaka 2021 ililegeza zaidi kikomo cha kuruhusu wanandoa kuwa na watoto hadi watatu. Hata hivyo, mbali na kulegezwa kwa sera hiyo, kumekuwa na athari kidogo kwa vijana katika miji ya kisasa, wakitaja changamoto kama gharama za maisha na ajira baada ya kipindi cha miaka mitatu ya ugonjwa wa COVID-19. Wataalamu siku ya Jumatano walitaja athari za janga la COVID-19 kama sehemu ya kikwazo kwa uwepo wa idadi kubwa ya watu kuzaliana ili kuongeza idadi ya watu. Hata hivyo, walipendekeza kama masuala ya msingi ya kiuchumi yalikuwa sababu kubwa zaidi. Matatizo ya kiuchumi ya China yalikuja mwaka 2023 na nchi hiyo ikakabiliwa na mgogoro mkubwa wa mali, kushuka kwa soko la watumiaji wa bidhaa mbalimbali pamoja na rekodi ya ukosefu wa ajira kwa vijana baada ya Uviko 19. Takwimu za kila mwaka Jumatano zilithibitisha kuonyesha uchumi umekuwa wa kiwango cha chini kwa kasi ndogo zaidi kwa zaidi ya miongo mitatu na pato la taifa liliongezeka kwa asilimia 5.2 kufikia yuan 126 mnamo mwaka 2023. Hata hivyo, wakati mmoja kati ya taifa lenye idadi ya watu wengi duniani, China ilizidiwa na India mwaka jana. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya watu nchini India ilikuwa ni bilioni 1.425.
Taarifa yake Bosha Nyanje.